Kupitia mahojiano na moja ya chombo cha habari, CHID BENZ amefunguka mkasa mzima wa namna ambavyo aliingia kwenye madawa ya kulevya na mpaka sasa ambapo amefanikiwa kutoka, huku akiwashukuru Baraza la Sanaa Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla kwa kuweza kufanikisha yeye kuweza kujiondoa katika janga hilo. Nikimnukuu CHID BENZ anasema, nilikuwa nimetoka mtaani tu Ilala, niliona washikaji na marafiki ndio kila kitu, nilikuwa natembea na watu wengi sana. Joseph Kusaga aliwahi kuniita kwenye gari akiwa na Koffi Olomide Leaders Club, akaniambia natembea na watu wengi sana, nawezaje? Pia hata Ruge Mutahaba aliwahi kuniambia hivyo. Yeye aliniambia hapendezwi na ninavyoishi kutoka kule, na huambiwi na mtu usifanye jambo fulani, na una pesa nyingi, unakutana na vitu ambavyo hujui ulikutana navyo wapi, hata sijui dawa za kulevya nimekutana nazo wapi. Mwisho wa kunukuu. Lakini pia CHID BENZ alionyesha majuto kwa kuzungumza namna ambavyo maisha ya wazazi wake yamekuwa magumu kutokana na yeye kuingia kwenye janga la matumizi ya madawa ya kulevya, ambapo nikimnukuu anasema, nimepoteza maisha mengi, nilikuwa na pesa nyingi sana, nimetupa pesa nyingi, nilichopoteza ni zaidi, hata mama yangu analia sasa hivi. Maisha anayoishi mama yangu kule Chanika asingekuwa anaishi hivyo. Watu hawajui baba yangu alipo, yupo hai, baba yangu hajafa na mama hajafa. Watu wajue nimepitia matatizo na watu wamenisaidia, wawe makini, na wasanii wengine wawe makini, na serikali isingeingilia kati. Sikuwa na mpango wa kuacha unga, nilikuwa naishi maisha yangu na nimeacha mwenyewe. Mwisho wa kunukuu. Lakini pia CHID BENZ aliweza kuzungumza na wale ambao wanamhukumu akisema kwamba, na nukuu, ukinihukumu mimi niliyefanya muziki kwa miaka 22 kwa sababu ya ulevi wangu utakuwa unanionea. Ulikuwa wapi wakati naanza muziki? Nimefanya kampeni za marais watatu, ulikuwa wapi? Unikamate leo. Unajua nimepitia nini hadi na kunywa pombe na kuvuta unga, lakini kwa jinsi ambavyo amenisaidia nawashukuru sana. Watu waelewe kwamba tatizo ni kubwa sana, sio la kusema unaacha na hutovuta tena, lakini lazima nisimame mwenyewe na nisivute tena. Mwisho kunukuu. Sasa mara baada ya CHID BENZ kuweza kuonekana siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu mbalimbali, watu waliweza kumuona akiwa na muonekano wa tofauti, kwanza akiwa amenenepa. Watu wengi wameweza kuhoji ipi siri ya CHID BENZ kuweza kunenepa. Sasa nikimnukuu amesema, nimeingia sober house nyingi ila hii, unajua kulala na kuamka na kula na kuamka bora jela. Kule jela mnatembea, lakini kule soba mnakaa na kula na kunywa. Na kuwa nawaza sana vitu vingi, kwa hiyo nalala sana. Ndio maana nimenenepa hivi. Nilikuwa nakula chakula hicho hicho kama chipsi, kuku, na lala sifanyi chochote. Mwisho kunukuu. Hivyo ndivyo ambavyo CHID BENZ ameweza kuzungumzia mkasa mzima. Una kipi cha kujifunza kutokana na kile ambacho CHID BENZ ameweza kukisimulia kutokana na mkasa ambao ulimkumba, na maoni yako ni yapi? Dodosha maoni yako kwenye sehemu ya comment. Jina langu ni H+ na hii ni Global TV.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.